Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma, zidna tuqa, wa zidna rushda ya rabbil alamin. Ja'alna mimman yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Adh Dhuha kwa sababu hii ni sura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Suratu Muhammad kama walivyosema maulama kwa zile sifa, hakuna kilichotoka nje ya mambo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama aya hizi mbili ukizitizama, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwanza tumesema mama wada'aka rabbuka ma qala, hakukuacha wala hajakasirika na wewe hajaghadhibika na wewe, lakini hasa ilomtia nguvu zaidi, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Aya mbili zina maana moja takriban. Wala al-akhiratu, kabisa hivi hali unajiona wewe namna gani hawa makufar Quraish hawa wanapokutesa na kukwambia maneno ya kukughadhibisha, na kwamba Mungu wako shetani wako amekuacha amekasirika na wewe, unaona haji tena kukuletea maneno yake. La wallahi ma wada'aka rabbuka ma qala. Poa moyo ya Muhammad, Mola wako mlezi hajakutupa, wacha hayo tu. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Ukichukua maana moja tu kwamba from this point, kutoka dakika hii, kinachokuja baadaye, hata baada ya dakika moja, baada ya saa, mpaka maisha ya milele peponi, hii yote akhira, bora kuliko aliyokushapita tokea kuzaliwa kwako mpaka ni kuishi katika maisha ya magumu ya tabu, uyatima na hali ngumu, ulelewe mara baada ya mamako kufa, kenda akalelewa na babu yako Abdul Muttalib, alafu ami yako Abu Talib, na tabu mpaka ukaoa mpaka ukafika vile uliofika. La, yanakuja mazuri zaidi. Wal akhira khairun. Na hii khair maana ni kadri utakachosema kwa ubora wa kitu, hata ukizidisha vipi hujaipa haki ya khairun, bado khairun min al-ula. Khairi maana haina mfano, haina mipaka, kama unavyosoma kule, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Usiku wa Lailatul Qadr una ubora zaidi, bora zaidi kwa kila kitu, min alfi shahr, kuliko miezi 1000, miaka 84 sijui na robo sijui nini, yani khairi maanake miaka 85, miaka 86, maana miaka 2000, miezi 2000, 1000 shahr. Wallahi 1000 shahr greater than 1000 shahr. Kama wanaosoma hesabu wanajua alama greater than 1000. Tasali kule kusani hapa tafadhali, jazakallah khair. Khairun min alfi shahr, bimaana bora kuliko miezi 1000. Hata ukisema 1000 na mwezi mmoja zaidi, 1100, 1200, 10,000, 50,000, milioni, bilion, trillion, quadrillion, yote inaweza kuwa, kwa sababu khairun min, tukakwambia. Kadhalika ina wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, yani ujue khairi nyingi, na katika khairi hizi kwa ufupi na kudokolea nyingine, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako fatarda, utaridhika tu. Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mangapi utataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajua wewe na usiyojua. Subhanallah, yani Mtume Muhammad katika Qur'ani ameelezwa utukufu wake mwingi, utukufu wa kufikia ubinadamu wa kimaumbile, aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa khairu khalqillahi fil kaun, mbora viumbe vyote katika ulimwengu wote, ulimwengu wa kila aina, katika alivyoviumba Mwenyezi Mungu, khairu khalqillah. Na jana tukaelezea dakika za mwisho katika darsa, Tukasema kwamba tizama wewe, linganisha baina radhi ya Mwenyezi Mungu juu ya mtume wake na mitume wengineo. Musa akasema nini katika sura Taha aya 80 84, 80 ngapi? Anasema waajiltu ilaika rabbi litardha, nimejiharakiza, nimekuja mbio kwako wewe kukuridhisha Mola wangu, kunyenyekea na kujipendekeza kwako. Waajiltu, nimefanya ajala, yani kwa spidi kubwa, nimekuja kwa haraka. Waajiltu ilaika rabbi, ewe Mola, kwa ajili ya nini? Litardha, kwa ajili ya uridhike Mola wangu, uridhike juu yangu. Kufanya mtu unapopewa kazi na mtu ukafanya kwa haraka, kwa hima yote, kwa ikhlasi, ukaonesha kwamba umemaliza, bila shaka unapata tanalu ridha sahibihi, yule mtu alikupa kazi unapata ridha yake. Na hivi ndivyo anavyosema Musa kwamba mimi nilikuwa nataka ridha yako tu ya Rabbi, kwa hivyo nilifanya haraka haraka kwa jambo nilitaka kwako, waajiltu ilaika rabbi litardha. Lakini tizama Mwenyezi Mungu anaambia nini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anaambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa atakupa mpaka utaridhika. Ridha na kupewa bila kuomba. Hapa Mwenyezi Mungu mwenyewe anaambia Mtume Muhammad, wala saufa, atakupa atakupa, na saufa hii inaendelea tu kila fil mustakbal, yani utaendelea kupewa na kupewa mpaka utaridhika. Haitosita hapo, kwa sababu katika Surat Nun wal qalami ma yasturun, hapa kaambua Mola wako kakasirika na wewe, kakuacha, hajakushushia wahi, huyo shetani wako, astaghfirullah astaghfirullah, shetani wako, ma wadda'aka rabbuka wama qala. Ule wasema huyo majnun, huyo mchawi, anaambia Nun wal qalami ma yasturun ma anta binicmati rabbika bimajnun. Inapokuja jawabu kuwajibu hawa washirikina kwa tuhuma walokupachikia, wamekupachika tuhuma wewe, kule amekwambia Mola wako kakasirika na wewe, kakuacha hapa anasema wewe mwendazimu majnun. Basi Mwenyezi Mungu analeta kwa kiapo, wal qalami wama yasturun, na kalamu na wanaoandika, ma anta binicmati rabbika majnun. Katika utetezi viapo havichelewi, haviwi vingi, viapo vingi dalili ya kuonesha nini Mwenyezi Mungu anataka tuzingatie vile vilivyoapiwa, vilivyotumika katika viapo, ili tuone utukufu wa vitu vile. Lakini unapokuwa kutaka kumfikishia ujumbe haraka haraka mtume wake, hachelewi kwa viapo Allah subhanahu wa ta'ala, kidogo tu, nun walqalami wama yasturun, moja kwa moja kiapo kimoja, ma anta binicmati rabbika bimajnun, sio wewe ya Muhammad kwa neema ya Mola wako mlezi uwe majnun. La, ma anta bimajnun, kwa sababu neema Mwenyezi Mungu zimemiminika kwako. Ma anta binicmati rabbika bimajnun. Lakini wakati wote anapojibu chochezi wanalotoa washirikina, Mwenyezi Mungu halijibu kwa lile tu basi, anaongezea mengine kuyapambia, anapambia kwa mengine. Ma anta binicmati rabbika bimajnun, sio kwamba majnun ni mtazimu, la, wa inna laka la ajran ghaira mamnun, wa innaka la ajran ghaira mamnun, wewe una ujira na malipo yasiokatika, yanaendelea mfululizo. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa mpaka uridhike, atakupa atakupa tena basi, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, yanakuja baadaye bora kuliko utapewa mpaka sana inatosha hivi, la, utaridhika tu, lakini ajira yako hiyo ghair mamnun, la yanqati, haikatiki, anaendelea tu. Lakini wewe ukitazama, ukitafakar, huyu Mtume Muhammad, sallu ala nabii sallallahu alayhi, huyu Mtume Muhammad kapewa kazi, kazi ambayo malipo yake yasiyokatika. Wewe ndo sababu ya hidayah ya watu wote ulimwengu mzima, kuanzia leo iqra mpaka yauma taqumu saa, mpaka siku ya Kiyama. Kila anayekuwa Muislamu akakusalia, akakuombea, bali kwa Muislamu hata asimsalie Mtume, Muislamu sikapata hidayah. Nani sababu? Chanzo ni nani? Mtume Muhammad. Ndio Mwenyezi Mungu amemchagua awe yeye ndo mbebaji wa jukumu hili kwa watu wote.
Kwa ukubwa wa moyo wake. Bilmuminina raufun rahimun, huyu Rasul rafa upole wake na rehma zake juu ya binadamu wenziwe na ghairi binadamu, viumbe. Huyo Muhammad Mwenyezi Mungu amempa cheo hichi. Kwa hivyo kila mmoja akiwa Muislamu tu yeye na sababu zake. Wewe si sababu kwamba Muislamu kwa ajili ya Mtume ulisoma yale yaliyoshushiwa katika Qur'ani na maelekezo yake katika hadithi ndio ukawa mtu mwema, wema wako wote na thawabu zako, na yeye anachuma. Uislamu wako, kusali kwako, na yeye anachuma. Kumsalia Mtume, na yeye anachuma. Kila mtu, hebu imagine, fikiria karne ngapi zimepita na mpaka lini ulimwengu utakwisha na watu wote Waislamu, na wale wanaomtukana wakasema muongo, waliosema maneno katunga yeye pia na sababu zake, plus and minus, positive na negative, Wanokusifu na wakakusalia na muhimu kwamba yeye kama Muislamu una thawabu zako ya Muhammad, wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Kwa hivyo unaweza kuimagine kwa mbali tu thawabu zake zitakuwa ngapi, mpaka inafikia stage kwamba anastahiki kupewa maqama al-mahmud alladhi wa'ada Allahu lahu. Mwenyezi Mungu amemwahidi, wab'athu maqama al-mahmud alladhi wa'adta, fatahajjal bi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Huenda Mola wako akakufufua akakupa cheo hicho kikubwa, maqam mahmuda, ni maqamu haya shafaa. Kwa hivyo ukiona kama tulivyosema, wadhuha wal idha saja, viapo viwili tu, mawaddaaka rabbuka, pale pale kampa jawabu. Hakuna kuchelewa katika viapo, wala anangojea hamu, anataka apate moyo aridhike, mawaddaaka rabbuka. Na sio hivyo tu, lazima anakuja maelezo mengine, wasawfa yutika rabbuka fatarda wal akhiratu khairun laka min al-ula. Yote nini? Nyesi mmemwambia yeye kakasirikiwa, kaghadhibikiwa, kanini? La, basi ndio kama mnamchumia sababu zaidi. Mwenyezi Mungu anampa mengi mengine, anamfunulia mambo ya kumfurahisha. Wamekwambia majnun, ma anta bi ni'mati laka majnun, haja sita hapo, wa inna laka la ajran ghaira mamnun, ujira wako utaendelea mfululizo. Ala, sio hivyo tu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Sifa hii katika sifa, ukikusanya sifa zote alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utekelezaji wa kila amri iliyokuja katika Qur'ani. Innahu kana, alikuwa khuluq yake ni Bibi Aisha sasa, khuluquhu alquran, tabia zake ni Qur'ani. Kinachosema Qur'ani basi ndio tatbiq, application, kwamba nini application of nini, awamir wa nawahi, maamrisho na makatazo yote Mtume sawa mwanzo. Kwa hivyo wa innaka la ala khuluq, ukitazama yote haya inakuja kwamba katika tabia wewe ala khuluq umepita kila kitu. Ndio hiyo maana wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Tumesema sisi Musa akasema nini kama tulivyozungumza jana, waajiltu ilaika rabbi litardha, nimekuja haraka kwako ili uridhike. La, Mtume sasa anaambiwa wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Nabii Musa alipokwenda akaambiwa sasa tunakupa kazi, nenda kwa Firaun. Kaambia la, kwanza ya Rabbi, hali yangu kidogo bado sijawa madhubuti bwana. Rabbi shrah li sadri, nipanue kifua changu ya Rabbi. Rabbi shrah li sadri, kwa sababu hayo naenda kuwakabili na huyo naenda kumkabili huyo kuna kazi kubwa inataka inshiraha sadr, nipanulie kifua niweze kubeba mazonge nitakupambana nayo na uadui nitakaokuta, mapambano makali yatakuwa. Rabbi shrah li sadri, anaiomba Nabii Musa. Lakini Mtume sasa akakwambia, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, anakwambia alam nashrah laka sadrak ya Muhammad, na tukakutoa mzigo mzito uliokuwa unakukera unakuvunja mgongo, wa nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia mwenyewe alam nashrah laka sadrak, bila kuomba, bila nini, Ya kuomba. Aliposema Musa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, nifanyie jambo langu liwe jepesi. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura Al-Ala, wanuyassiruka lilyusra, tutakufanyia wepesi katika kila mambo yawe mepesi tu. Wewe unaona mepesi, jua uzito wake, jua uzito wake utaona mepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu atayafanya taisiri mambo yako. Na Musa alipoambiwa waalqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini, alqaitu alayka, nimekutilia juu yako mahaba, mapenzi. Mapenzi haya minni, kutoka kwangu mimi mwenyewe. Haya maneno Allah anamwambia Musa alayhi salam, kwa sababu anamprepare, anamtengeneza kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi kubwa, anakwenda kupambana na Firaun. Firaun si mchezo, Firaun ni Firaun. Kwa hivyo na kutazama kwa kila step, toka ulipotoka katika kisanduku ukenda ukafika kule ukalelewa na adui Allah, adui wako wewe na wangu. Naam. Halafu kisha waalqaitu alayka mahabbatan, nikakutilia mapenzi kutoka kwangu, hata yule mama pia akupende mapenzi ya juu. Watoto wa Bani Israili mwaka wa kuchinjwa watoto ndio, lakini huyu ila huyu Firaun mwachilie, achilie mitumlie, atatusaidia huyu, atakuwa ndo kijana kutusaidia katika kazi zetu. Walitusna ala aini, ili ulelewe machoni mwangu. Aini hapo unapotaja aini, jicho moja Mwenyezi Mungu atuseme ana jicho moja au jicho ngapi? La, hivyo ndio alivyosema mwenyewe. Tutafsiri vile vile tunavyojua sisi, wallahu a'lam bil murad. Umuradi mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua, hatujui, lakini tunaelezea kwa mujibu ilivyokuja. Walitusnaa, tusnaa kutengeneza jambo, lakini hapa bimaana kulelewa, kila jambo patafanywa mbele ya macho yangu, nayaona kila stage unayopita wewe katika malezi, ujue uko katika riayatillah, katika nini? Katika ulezi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walitusnaa ala aini, aini jicho moja. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa nini katika surati Shura, nafikiri sijui ile anasema nini? Wasbir li hukmi rabbik, wasbir li hukmi rabbik. Na naam, surati Tur aya 48, wasbir li hukmi rabbika fa innaka biayunina, naongojea hukumu ya Mola wako ya Muhammad, Mola wako mlezi. Fa innaka, ujue kwamba wewe biayunina, uko mbele ya macho yetu. Imetumika sighatul jam' aini kwa Musa, ayun macho mengi biayunina bimaana katika nini? Katika malezi yetu. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum wa min al-layli fasabbihu wa idbara an-nujum. Na hii aya yani kama ilivyokuja hapa, fa anta biayunina, bimaana kwamba uko katika pia malezi yetu, inakurubiana maana tusna ala ain au maana moja, lakini wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, binini? Katika malezi yetu, katika mtazamo wetu, katika kuchunga kwetu, ili usipotee ya Muhammad. Na hii ndio dalili utaona kwamba Mtume sasa hata mara moja katika sira imekuja alitaka kwenda kuhudhuria mazumari na mihii na muziki na midundo kwa ajili ya kuhudhuria sherehe ya harusi. Mwenyezi Mungu kamjalia kalala mpaka jua limechomoza, kaamshwa na jua, ili amwepushe na kuhudhuria vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu amemchunga katika vitendo vyake, hajawa min alfujar wala min mwenye kutenda fusuq, uchafu wala maovu hayote. Anapoambua kwamba yeye ushahidi wa wenyewe Makuresh as-Sadiq al-Amin, dalili ya kuonesha arriaya arrabbaniya, malezi ya Mola mwenyewe. Na Mtume saa salam kama unaona, wala sawfa yutika rabbuka fatardha wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Na ukitizama utaona kwamba Katika sifa alizopewa hapa kamtajia baadhi, lam yajidka yatiman faawa wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faaghna. Lakini hasa ukitizama katika jumla vitu alivyopewa, kwanza mtu asitangulize lake mbele ya kauli yako. Vipi alaka ilikuwa baina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake? Asitangulize lake, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulih, msitangulize zenu mbele ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mbele ya maneno ya Mtume. Wattaqullah, tena kwa kumcheni Mwenyezi Mungu, kitisho kikubwa. Mwenyezi Mungu usije mkatia lenu mkalipinga la Mtume Muhammad, mkapinga kauli ya Allah Qur'ani. La tuqaddimu, msitangulize lenu mkaona bora kuliko la Allah au la Mtume. La tuqaddimu baina yaday rasuli wattaqullah. Halafu ikaja nini? Msipaze sauti zenu, ya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msipandishe wala msikae mkazozana na mtume kwa kupandisha sauti kama mnaofanya nyewe kwa nyewe wenyewe kwa nyewe, kajahri ba'dhikum li ba'd an tahbata amalukum wa antum la tash'urun, amali zenu zitaharibika, mwende motoni na nyie mwisi kama mtafanya hivyo. Tazama, asipaze sauti, wasipaze sauti, wasimsimbulie. Yamununa alaika an aslamu, wanakusimbulia kwa sababu unaona sisi tumesilimu, tumekuongezea jeshi lako limekuwa kubwa, kama sisi wasingekuwa na nguvu kama hizi. Alman wal adha, Mwenyezi Mungu anamtetea kila pahala. Mwenyezi Mungu anamtetea kwa kauli nzito hapo hapo, papo papo kwa papo. Yamununa alaika an aslamu, waambie hivi, kul la tamunnu alayya aslamu, la tamunnu alayya, msikae mkasimbulia kwamba nimekufanyia wema, sisi nimekufanyia hisani, tumeingia katika Uislamu. La tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum, Mwenyezi Mungu ndio al-Mannan, yamunnu alaykum ahadakum liliman. Kwa hivyo ukizama hizi sifa zote vitu alivyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kutii taa kamili. Waman yuti rasula faqad ataa Allah, anayemtii mtume ajue kama ndo kamtii Allah. Waatiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum waman yuti llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allah alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Amtii tu Mwenyezi Mungu na mtume wake, ataishtukia yumo katika listi ya hao watu wakubwa, the big four. Nabiyin, mitume, nani tena mwingine? Wasiddiqin, wasema kweli, washuhada, waliokufa mashahidi, wasalihin, watu wema. Basi mtii Allah na mtii mtume wake. Taati rasul, waman yuti llah faqad ata, waman yuti rasula faqad ataa Allah, anamtii mtume basi amemtii Allah. Kisha tiliwasaini kwamba msikilizeni na mumtii, hakuna ruhusa kumpinga amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ni sharaf, hii ni heshima kubwa alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake wote. Tena basi ukijua kukutii unapohukumu jambo, unapokuwa jaji wao wewe, waamini, wakubali, watii, wasiwe na kinyongo, wasihisi kwa wameonewa, wajisalimishe kwa ukamilifu. Amri zote hizi kwa ajili ya nini? Fala warabbika la yu'minuna, itatoka imani ikiwa haijafikia stage hiyo. Fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Hebu niambie, cheo gani anapewa mtu binadamu? Anaambiwa na Mwenyezi Mungu direct, fala, sivyo hivyo ya Muhammad, wa rabbika, na hapa kwa kiapo cha Mola wako, na hicho katika viapo vikubwa, hichi ni kikubwa chao. La uqsimu bihadha balad washamsi wa duhaha wal layl, la hapa fa wa rabbika, na hapa kwa Mola wako mlezi ya Muhammad. La yu'minuna, hatakuwa wenye kuamini, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndio hakimu wao, mwenye kuwahukumia yale yanayotokezea baina yao, ugomvi wao. Thumma la yajidu fi sudurihim haja, kisha ukishapitisha hukumu wasije wakaweka undani wakaanza kukuchukia au kukufikiria vovote vile kwa ubaya, wasiweke katika fi sudurihim haja, fi sudurihim Haja fi mimma qadaita, kutokana na yale uliopitisha hukumu yako. Wayusallimu taslima, wasallim kwa ukamilifu, salim amri watii, bas hivyo hivyo hukumu ndio hivyo. Wewe unaona umeonewa kwa sababu unajua zaidi hukumu, mbona umekuja kushtaki kwa mtume nyote ile? Bila shaka hamjui nani mkosa nani asiyekuwa mkosa. Anapohukumu yeye, basi wewe mkosa ndio mkosa na asiyekuwa mkosa ndio hivyo hivyo. Hata ikupitikia kwamba ndo kanionea mtume, lakini ndo mtume je? Abadan. Mwenyezi Mungu amemdirect mtume wake bila alichosema, wama yantiqu anil hawa, asemi kila upenda yetu, lakini anafunuliwa kila wakati panapohitajika kufunuliwa jambo ili apewe mwelekezo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja kuelekeza umma huu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo kila kinachokuja kinakuwa under surveillance, kinachunguliwa, kinachunguzwa. Hawezi kusema neno moja nje ya yale yanotumwa. Walau taqawala alaina ba'd alaqawil, angelileta tu baadhi ya maneno yake tu binafsi akayatia, la akhadna minhu bilyamin, sio tungelimkamata kwa mkono wa kuume, thumma laqata'na minhu alwatin, tungalimwondo wa duniani kukata ule mshipa wa kupita hewa na kumne, akaondoka duniani. Kwa hivyo huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walasawfa yutika rabbuka fatardha, kama tulivyosema, tumekupa mambo mengi, tumekupa stage shafaa, shafaatu uzma li ummatihi, kwa umma wake. Wa huwa shafi'i almushaffa, awwalu shafi'in, yeye ni wa mwanzo wa kutoa shafaa. Wa huwa mushaffa, ameshafiiwa mbele ya Mola mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Akramahu fi ummati faja'alahu, amemjalia umma wake thuluthu mbili, kama ilivyokuja katika hadithi, min ahli aljanna, thuluthu mbili, two third min ahli aljanna, ya wanaoingia peponi wote ukiwatazama idadi yake sehemu mbili, thuluth mbili ni watu wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hii hadhi arja aya wal akhiratu khairun laka min al-ula, arja aya fi nini fi kitabillah. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo al-Kauthar, na kwamba hata kufufuliwa watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa mwanzo kutoka, awalu man tanshaqu anhu al-ardh, awalu man tanshaqu anhu al-ardh, Mtume sallallahu alaihi wasallam mheshimiwa kwanza toka, awalu wa awalu shafi wa awalu mushaffa, na mingi, na akapewa hiyo kama tulivyosema al-hudh al-Kauthar, na kwamba anaambiwa mapema toka duniani, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ameghfiriwa dhambi zake zilizopita na zijazo, msafi kabisa. Na hili kubwa sana. Kwa hivyo kadri utakaposema wewe katika sifa za mtume alizopewa nazotajwa katika Qur'ani na katika hadithi za mtume sasa, na nazielezea mimi awali hivi na hivi, wala haraj, nasema kwa sababu nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu niseme. Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelekezwa haya yote haya, wala sawfa yutika rabbuka fatardha, kwa hivyo utapewa. Na wewe unaona namna gani ulivyoishi kabla na mateso unayopata sasa, na kwamba wewe tunakutengenezea mustakbali wako, your future itakuwa bora kabisa katika kila jambo. Kwa hivyo tizama hali uliyopita wewe Muhammad, tizama hali uliyopita. Alam yajidka yatiman faawa, hakukuta wewe yatima, faawa, faawa kupewa makazi Tizama awa, tizama vijana wa fityatu ahli kahfi, idh awa alfityatu ila alkahfi, sio wakakimbilia makazi yao kwa miaka 300 na wazdadu 9 na 9 wakienda kukaa. Awa bimaana nini? Tawi insani, yani mtu ukisema Faawa, yani kwenda kupata pahala pa kukaa na pahala pa haja zake zote za kimaisha. Alam yajidka yatiman faawa, faawa faawaka Allah, akakutafutia pahala, umekaa kwa mamako, ukaenda kwa babu yako, kisha ukaenda kwa ami yako na umri wa miaka 8 kama tulivyoelezea, akawa anakutazama kuliko watoto wake Abu Talib, kuliko watoto wake. Naam, yuko yatima. Ikiwa lam yajidka yatima faawa, ikiwa ni hivyo, ana katika kutengenezwa zile tabia, hata akawa ala khuluqin ambayo faama yatima fala taqhar. Hii unganisha na ule chupa aya ngapi? Faama yatima fala taqhar, wajadaka dhalan fahada, maana wajadaka nini? Ama saila fala tanhar. Ruka kule kwanza kwamba wewe ulikuwa hujui kitu dhalan, kwa hivyo saila fala tanhar, anayekuja kukuuliza masala, kwa maana nyingine hiyo masala yote habari ya dini usije ukamfukuza, kama Ibn Umm Maktum kampuuza tu kwanza kwa kushughulika na vigogo vya Makureishi, kaambwa la isaila muombaji ya mwanzo ndio iliyochukuliwa nguvu hasa katika tafsiri, lakini isaila mwenye kuja kuuliza mambo ya dini, haya tutaelezea kesho inshallah katika darasa ijayo. Hadha wallahu a'lam, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.